Tumsifu Yesu Kristo. Karibu mpendwa mtazamaji katika kipindi chetu cha Tumshukuru Mungu. Tusikilize neno kutoka katika Injili ya Luka sura ya 17 aya ya kwanza hadi aya ya 6. Wakati ule Yesu aliwaambia wanafunzi wake, makwazo hayana budi kuja, lakini ole wake mtu yule ambaye yaja kwa sababu yake. Ingemfaa zaidi mtu huyo jiwe la kusagia lifungwe shingoni mwake akatupwe baharini, kuliko kumkosesha mmojawapo wa wadogo hao. Jilindeni. Kama ndugu yako akikukosa, muonye; akitubu msamehe. Na kama akikosa mara saba katika siku moja na kurudi kwako mara saba akisema, nimetubu, msamehe. Mitume wakamwambia, Bwana, tuongezee imani. Bwana akasema, kama mngalikuwa na imani kiasi cha chembe ya haradali, mngeuambia mkuyu huu, ng'oka ukapandwe baharini, nao ungewatii. Neno la Bwana. Yesu Kristo katika mafundisho yake daima ametumia mifano. Na kwa kweli Yesu ni mwalimu mahiri ambaye alifanya kila njia kuhakikisha kwamba wanafunzi wake wanaelewa somo lake. Na hapa Yesu alikuwa anafundisha juu ya msamaha. Ni wazi kwamba hawa wanafunzi wake walimuelewa vizuri Yesu hapa, na ndio maana wakamuomba jambo, kwa sababu hapa tunaona Yesu anaongea juu ya msamaha, kwamba mtu akikukosea msamehe. Na katika mfano aliotoa kwamba mtu hata akikukosea mara saba kwa siku na akaomba msamaha, ya kupasa umsamehe. Hapa wanafunzi walielewa, lakini wakaijua kasoro yao kwamba tatizo sio kusamehe, tatizo ni kuwa na imani. Kwamba maneno mengine tungesema kwamba msamaha au kutoa msamaha ni kielelezo cha imani. Kusamehe ni kielelezo cha imani iliyokomaa. Ndio maana mitume wakamwambia Bwana, tuongezee imani. Kwamba tunaona kabisa kwamba kusamehe sio jambo rahisi. Na kwa kweli kusamehe ni jambo la kimungu, sio la kibinadamu. Jambo la kibinadamu ni kulipa kisasi, lakini jambo la kimungu ni kusamehe. Sasa hawa wanafunzi wameelewa kwamba hapa tunatakiwa kuwa wenye uwezo wa kusamehe, lakini tutawezaje kusamehe kama hatuna imani? Kwa hivyo hapa tunajifunza kwamba kumbe kusamehe ni kielelezo cha imani, ni alama wazi kwamba mtu mwenye imani anakuwa na uwezo wa kusamehe. Ndio maana wanamwambia Yesu, tunakubali kwamba tunatakiwa kusamehe, lakini tatizo letu lipo kwenye imani. Na Yesu hapa anafundisha tena sasa juu ya imani kwamba imani haipimwi katika ukubwa au katika udogo. Imani haipimwi katika uchache au katika wingi. Kipimo cha imani ni ukweli wa imani. Kwamba mtu anaweza akawa na imani lakini imani ni ya uongo. Lakini mtu anaweza kuwa na imani na imani ya kweli. Kwa hivyo Yesu hapa anaongea juu ya imani ya kweli. Ndio maana akawaambia kama imani yenu ingalikuwa ndogo kama punje ya haradali, hakika mngeweza hata kuuambia mkuyu, yani mti mkubwa, ng'oka uende baharini ukawatii. Kwa hivyo kwa kielezo hicho Yesu anataka kusema kwamba kweli imani inapimwa katika ukweli wake. Hapa inachohitajika ni imani ya kweli. Na imani ya kweli ni zawadi tunayopewa kutoka kwa Mungu mwenyewe, ni kipawa tunachopewa na Mungu mwenyewe kwamba tuwe na imani. Na hilo ndilo wanafunzi walilolielewa. Ndio maana wanamwamini Yesu, wanamuita Bwana, wanamfananisha na Mungu, wanamuona Mungu katika Yesu kwa kumuita Bwana, na ndio wanamuomba imani. Lakini Yesu anaona kwamba wanaomba kitu chema, lakini lazima kuwafundisha hiki kitu chema kipimo chake ni nini. Sio ukubwa, Sio udogo, sio wingi, wala sio uchache, bali ni ukweli. Sasa imani ya kweli tunayoipata kwa Mungu, kielelezo chake au alama yake ni ipi? Ndio huo msamaha. Ukiwa na imani ya kweli, utakuwa na uwezo wa kusamehe. Haijalishi mtu amekukosea nini, haijalishi mtu amekukosea mara ngapi, ya kupasa umsamehe, kwa sababu msamaha ndio jambo kubwa katika maisha yetu ya imani tunalolitegemea kutoka kwa Mungu wetu. Hivyo sisi tunapoomba msamaha kwa Mungu, na lazima tuombe, kwa sababu Mungu alivyotuumba, ametuumba sisi ni viumbe tunaomtegemea yeye, ni viumbe tegemezi. Tunategemea sana neema ya Mungu. Sasa neema ya Mungu hatuwezi kuipata bila Mungu mwenyewe, na hivyo bila imani ya kumwamini Mungu, ya kuwa na imani ya kweli na inayojieleza katika msamaha. Sisi ni watu dhaifu, ni viumbe dhaifu wenye mapungufu. Dhambi ina nguvu kuliko sisi, na sio tu nguvu, dhambi inavutia. Dhambi ingekuwa inaleta kinyaa, hakuna mtu ambaye angetenda dhambi. Kwa hivyo dhambi ina nguvu kuliko sisi. Sasa ili tuishinde dhambi yenye nguvu kuliko sisi, lazima tumtegemee Mungu, tuombe neema za Mungu. Neema ya Mungu ina nguvu kuliko dhambi, na dhambi ambayo sisi itatunyima msamaha wa Mungu ni dhambi ya kutowasamehe wengine. Ndio maana Yesu alipoambiwa na wanafunzi wake, Bwana tufundishe kusali, akawafundisha sala inayoitwa Baba Yetu, Baba Yetu uliye mbinguni. Hiyo sala ina maombi saba, na ombi mojawapo la katikati kabisa linasema, utusamehe sisi makosa yetu kama na sisi tunavyowasamehe waliotukosea. Kwa hivyo kipimo cha msamaha tunachokipata kutoka kwa Mungu ni kinategemea kwa kiasi gani tumewasamehe wale waliotukosea. Kwa hivyo hapa msamaha unabeba uzito mkubwa kabisa katika uhusiano wetu na Mungu, katika uhusiano wetu na wenzetu, na ndio hicho kielelezo cha imani ya kweli. Ndugu zangu, Yesu anapowaangalisha wanafunzi wake wasiwe sababu ya makwazo, kikwazo kikubwa ambacho Mkristo anaweza kumkwaza Mkristo mwingine au mtu mwingine yoyote ni pale ambapo Mkristo haonyeshi roho ya kusamehe. Tusipowasamehe wenzetu tunawakwaza zaidi, kwamba kumbe imani yetu sio ya kweli, na hicho ndio kikwazo. Watu wanakwazika wanapoona Mkristo anashindwa kumsamehe mwenzie, mume anashindwa kumsamehe mkewe, mke anashindwa kumsamehe mumewe, rafiki anashindwa kumsamehe rafiki yake. Ni kikwazo kikubwa ambacho tunatakiwa tukiepe, na tutaweza kukikwepa kwa kuwa na imani ya kweli ambayo inajionyesha katika uwezo wetu wa kimungu aliyotujalia wa kumsamehe mwenzetu na kuomba msamaha kwa Mungu ambaye atatusamehe kwa kipimo kile kile ambacho sisi tunawasamehe wenzetu. Tumsifu Yesu Kristo.